Hello? Hello? Oh, Anita. Hapana. Ah, siwezi fungua mlango.
Surprise! Hello.
Ni nani?
It's me, Anita.
Anita. Umepata wapi namba yangu? Oh. Ama umepata kwa Frank?
Hata hivyo Frank hajui kama nimekupigia wala hajui kama niko na namba yako.
Hajui? Mbona unipigia sasa? Wataka kufanya nini?
Surprising you.
Are you kidding me?
I wish I was not.
Anita. Kumbuka wewe ni bibi wa mtu.
Naelewa. Okay.
Hello? Hello? Oh, Anita. Hapana. Ah, siwezi fungua mlango.
Surprise!
Hey, Anita. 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 We Anita. Hebu acha mzaa wako. Naona umepata ulichokuwa ukitaka. Anita. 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 Hello? Yeah. Unaongea na Christopher. Ndio. Natoa mashtaka. Kuna tukio limetokea hapa kwangu. Ndio, kuna msichana mpenzi wa rafiki yangu amelala na kwa sasa hapumui tena. Nafikiri amekufa. Ndio. Yeah. Plot 36. Yeah.
Upo ndo Chris?
Yeah.
And where is the body? Step aside. Okay. So, ningependa ujitambulishe majina yako kamili.
Christopher.
Christopher nani?
Franklin.
Sawa. Na una mahusiano gani na marehemu aliyekuwa huko ndani?
Ina maana amekufa?
Ndiyo, amekufa. Okay, unaweza nieleza tu kwa ufupi una mahusiano gani naye?
Ni mpenzi wa rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndio.
Rafiki yako?
Ndio.
Kimaanisha nini rafiki yako?
Wakili wangu Na alilala ndani ni mtu na mke wake.